Ai basi, asante sana wababe wa kivita, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia na kuhakikisha kwamba tunafahamu, tunapata maarifa basi na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, ili kuepuka basi kuishi maisha ya kuungaunga. Kama vile nimekuwa nikizungumza na katika uchambuzi mbalimbali ya kwamba vita havinaga mwenyewe na vita havina macho, na katika vita basi kuna mambo ya msingi sana, kuna mambo muhimu sana unapaswa kuwa nayo kama sio kuzingatia ili uweze kushinda vita. Tangu miaka mingi sana. Mambo haya ya msingi katika vita sio ya jana wala ya leo, ni tangu enzi za kina Silva, enzi za kina Africanus Olympio. Tangu enzi za kina Hamilcar Barca. Tangu enzi za kina Hannibal Barca. Tangu enzi za kina Julius Kaisari, Gaius Octavius Kaisari. Tangu enzi za miaka ya nyuma kabisa za kina Ramesses the Second, mmoja ya farao maarufu sana katika utawala wa Kemet ama kwa sasa hivi inaitwa Misri. Tangu enzi za kina Osiris, tangu kipindi cha simulizi za Sinuhe, miaka mingi sana huko nyuma. Katika vita kuna vitu vya msingi sana ambavyo basi mtu anatakiwa awe navyo ili aweze kushinda au ili aweze kumaintain status ama kulinda taifa lake na watu wake kwa ujumla. Nisema wazi kwamba mwanzo moja ya jambo kubwa kabisa vitani, unapoingia vitani, cha kwanza kabisa lazima uwe na uchumi wa kutosha. Ndivyo nilivyozungumza katika chambuzi zangu zote kuanzia tulivyoanza uchambuzi hizi mpaka sasa hivi tunaelekea 2023, na huenda vita vikaenda mpaka 2024, kwa sababu bado wazungu wameamua kwamba njia pekee ya kutatua changamoto zao, njia pekee ya kumaliza mgogoro wao basi ni kupitia vita. Na dawa ya vita ni vita, na dawa ya moto ni moto, kwa sababu mambo ni mupela mupela. Kwa wazungu wameamua kumalizana wao kwa wao, na sisi katika chambuzi zetu katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwamba acha basi manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane, kwa sababu wameamua kumalizana, basi acha manyang'au wamalizane. Hiki ndio kipindi pekee ambacho viongozi wa Afrika, viongozi wa Afrika, viongozi wetu ndio kipindi pekee ambacho wanatakiwa wadumishe amani bana Afrika. Yaani kipindi wazungu wameanza kuvurugana wao kwa wao, basi ndio kipindi pekee ambacho viongozi wa Afrika wanatakiwa wadumishe amani. Amani, usalama na upendo. Wajihimize, wajikite zaidi katika kujenga mataifa yao kipindi hiki ambacho wakubwa na wanamalizana wao kwa wao. Na jambo la pili katika vita ambavyo unatakiwa uwe nalo ukitaka ushinde vita, japo vita vinaga mshinda, lakini in a literally way, ukitaka kushinda vita basi lazima pia uwe na jeshi la kutosha. Uwe na jeshi la kutosha. Yaani sio unakuwa na majeshi ya kuungaunga. Kuna jeshi la kuungaunga, jeshi ambalo halieleweki, basi utapigwa kama mbwa koko. Mataifa mengi ya Afrika nina wasiwasi, ndio tuna majeshi yetu, lakini bado hatujaamua kuwekeza vizuri kwenye swala zima la ulinzi. Kwa natamani sana mataifa yetu haya ya Kiafrika wawekeze zaidi kwenye swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu yajayo hayafurahishi, yajayo yatakushangaza. Kwa hiyo ni vyema mataifa yetu wakatenga bajeti kubwa zaidi kwenye swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu mambo ni mukide mukide, mambo bado ni magumu sana. Kwa hiyo hilo jambo ni jambo la pili. Jambo la tatu, lazima uwe na silaha za kutosha, mitambo ya kutosha, makombora ya kutosha. Kwa sasa hivi tumeshuhudia kwa mara ya kwanza katika vita katika historia, tumeshuhudia matumizi makubwa sana ya drones. Drones ambazo zimefahamika zaidi na zimekuwa ni maarufu zaidi katika mgogoro huu wa Ukraine na Urusi, ama Urusi na Marekani, ama Urusi na Umoja wa Ulaya. Tumeshuhudia matumizi makubwa sana ya sayansi kubwa, sayansi ya kivita kubwa sana. Tumeshuhudia matumizi makubwa sana ya drones, sana sana aina ya kamikaze.
Na zile drones zinaitwa Lancet ama Lancet, hizo ni drones za Urusi ambao ni drones hatari zaidi. Lakini Irani yeye amepata umaarufu mkubwa sana na drones zake zimefanya kazi kubwa sana, na mataifa zaidi ya 60 sasa hivi yameomba kununua drones kutoka taifa la Iran. Kwa matumizi ya drones yamekuwa ni makubwa, lakini pia drones ambazo tumezishuhudia sana kipindi hiki cha vita tangu vita vianze ni drones ambazo ni suicide drones. Suicide drones, drones ambazo drones ya kamikaze ni drones ambayo ukiipiga inalipuka na ikikupiga inalipuka vile vile. Kwa ni drones ambayo yani ikitumwa hairudi, ikitumwa hairudi, ikigonga inalipuka yote. Na ukipiga ni drones za kujitoa muhanga. Kuna makala tumezielezea hizo, zimekuwa ni maarufu sana kipindi hiki na zimetumika sana kipindi hiki cha vita vya Urusi na Ukraine. Tunasema acha basi manyang'au wamalizane katika ukuu wa Mwafrika. Na kwa lazima uwe na silaha za kutosha na mandege ya kivita, ndege ambazo kipindi hiki hatujashuhudia sana matumizi ya ndege za masafa marefu. Matumizi ya ndege hatujashuhudia sana, japo Urusi mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6 amezitumia tumia ndege zake chache, lakini yale madege yenyewe yale bombers yale, zile jet fighters zile zenyewe za kisasa zaidi hatujashuhudia sana, hajazitumika sana kipindi hiki, ila drones zimetumika vibaya. Maana yake ni kwamba mataifa mengi sasa duniani yanajikita katika utengenezaji wa drones nyingi zaidi, kwa sababu drones zimeonekana kufanya kuleta matokeo chanya, na drones hizi ndo zimeichakaza Ukraine. Ukraine imechakaza na drones, imepigwa vibaya mno, imepigwa ikapigika, yani imepigwa ikapondeka pondeka Ukraine. Kwa hiyo lazima unapoingia vitani uwe na silaha za kutosha. Zaidi ya hapo utapigwa basi kama mbwa koko. Na jambo lingine la msingi zaidi ambao tumelishuhudia katika vita vya Urusi na Ukraine ni pamoja na vita vya ardhini. Lazima wanajeshi ambao ni nzuri kwenye vita vya ardhini. Unapotaka kuingia vitani lazima uwe na jeshi bora zaidi la vita vya ardhini. Kwa kiwango kikubwa hivi ni vita vya combat. Yaani nipige nikupige. Lazima uwe mtaalamu sana. Kwa hiyo na Urusi imedhihirisha na mkurugenzi wa umoja wa NATO aliyesema kwamba Urusi wana jeshi bora sana na ardhini. Ni hatari mno. Lakini pia tumeshuhudia kazi kubwa zaidi iliyofanywa na kikundi ama jeshi la kujitegemea, jeshi binafsi la Wagner. Wagner wamefanya kazi kubwa sana kule Bakhmut, lakini bado Bakhmut ni nyama ngumu. Bakhmut bado hali ni tete. Unaambiwa katika vita vigumu basi ni vita vya mjini. Yaani vita vya mjini kwenye miji mikubwa, vita ni vigumu sana. Kwa mfano unataka labda uingie New York, bwana, vita ni vigumu. Vita vigumu ni vya mjini, lakini vita vya polini wanasema sio vigumu, lakini vita vya mjini ni vita vigumu sana. Ndio sehemu pekee ambapo snipers ndio wanatakiwa wafanye kazi kubwa sana, snipers wale wa kulenga shabaha, lakini pia wanatakiwa makini sana, maana huenda muda wote ule ukashangaa mapanga ametembea. Vita vya mjini vigumu sana. Sasa Urusi kanini baadhi ya maeneo yamekuwa ni magumu kwake, kwa sababu baadhi ya maeneo kama Bakhmut na maeneo mengine ni vita vya mjini na hapo vile vile wamepata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo lazima uwe mzuri, uwe na jeshi bora kubwa pia. Lakini pia na jeshi pia vile vile bora pia kwa vita vya ardhini na vita vya mjini vile vile. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Lakini jambo lingine kubwa kuliko basi ni lazima uwe na washirika. Nilishazungumzia mwanzo, lazima uwe na washirika. Bila washirika hautaenda popote. Bila washirika hautafika popote, kwa sababu vita ni washirika na sio vinginevyo. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado mambo ni mupela mupela. Na kinachofanya Ukraine aendelee kudinda mpaka sasa hivi, anapambana anapambana. Tuko siku sasa hivi, tuko siku ya 300. 310 ama na zaidi tangu vita vianze. Kinachomsaidia sana sana Zelensky ama Myahudi huyu wa michongo, ambao kwa taarifa ni kwamba anakwenda kumtembelea ama amekwenda kumtembelea Joe Biden huko nchini Marekani, kwa sababu Ukraine ana washirika ambao sio wa mashaka mashaka, japo ni wa mashaka kiasi, ana washirika. Kwa ukiwa na mtu ambaye anaweza kukusaidia akakusupport kwenye vita, basi utasonga mbele. Washirika ni wa msingi sana, na ndio maana tunaona Urusi ana washirika muhimu kwenye upande wa uchumi. Uchumi wa Urusi umelindwa sana Na China. Kwenye upande wa uchumi, uchumi wa Urusi umelindwa sana na India. Kwenye upande wa uchumi, kwenye upande wa vita, Urusi amesaidiwa sana na Irani. Na hata hivyo bado pia usimsahau Korea Kaskazini, Kim Jong Un na Belarusi. Vita ni washirika, lazima uwe na washirika, na sio washirika wa michongo michongo, wao ni washirika wa uhakika. Kwa hiyo tumekishuhudia pia hicho. Lakini swala lingine pia lazima uwe na intelligence ya kutosha, intelligence, mashirika ya kijasusi, mashirika ya kipelelezi lazima wawe active katika vita. Ndio hamna katika vita, hamna kipindi ambao maafisa wa usalama wanafanya kazi kubwa sana kama kipindi ambacho nchi inapokuwa iko vitani. Kwa lazima uwe na washirika, na sio washirika wa mashaka mashaka, washirika wa kutosha. Ndio maana majasusi wa kutosha. Ndio maana unaona Urusi wana FSB ama KGB, kila siku wanazima majaribio ya kigaidi, kila siku KGB wanazima majaribio ya kigaidi. Lazima uwe na washirika wa uhakika. Lakini pia vile vile lazima uwe na swala la uchumi nimezungumzia, lazima uwe na jeshi la akiba. Jeshi la akiba lina umuhimu mkubwa sana. Una jeshi la akiba basi utapigwa vibaya mno. Kwa hiyo lazima uwe na jeshi la akiba. Taarifa kubwa ni kwamba tumesikia kwamba Zelensky anataka aende akamtembelee Zelensky, anataka aende akamtembelee ndugu yake Joe Biden. Ukiona Zelensky anakwenda Marekani, maana yake ni kwamba hali ni tete, ni mzozo, hali sio nzuri sana. Ukiona Zelensky anatoka nchini Ukraine anakwenda Marekani, maana yake ni kwamba hali sio nzuri sana huko katika uwanja wa vita, sio nzuri sana. Kwa Zelensky anakwenda kuomba, anakwenda kuwapigia magoti Marekani, anakwenda kuwalilia njaa Marekani kwa sababu hali sio nzuri sana. Unapoona rais anaamua kutoka, na maana hajatoka tangu vita vianze, hajawahi kutoka, ndio anatoka sasa hivi. Maana ni kwamba hali ni tete. Nitakuja kulizungumzia hili wakati mwingine hapo muda si mrefu. Asanteni sana Wakurungwa, wanaukuu wa Mwafrika, baba wa kivita, basi na historia ya dunia.